Kitabu cha Mithali sura ya 22, sura ya 17 mstari wa 22. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Jamani, haleluya. Ila roho ya huzuni huzuni wakati wote inakausha nini? Ukitaka ukonde ndani ya wiki moja, ndani ya wiki moja fanya zoezi la kukasirika muda wote. Yaani nakufundisha kama unataka kukonda haraka haraka. Wewe kasirika wiki nzima, tena hata usiku kasirika. Utashangaa hata mwili wako sasa unaanza kukosa, yaani hata ngozi yako yenyewe inaanza kukosa mvuto. Nini? Mungu hakutuumbia kukasirika. Unajua kuna watu wanakasirika bila sababu, wanahuzunika tu muda wote. Yaani yuko na Yesu lakini hafurahi, hafunguki, yuko nyumbani mwa Bwana. Watasema kiongozi wa kusifu hata jitahidi, jamani, ruka, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, piga kigelegele, punga mikono. Yeye wapi? Yeye wapi? Yeye wapi? Jamani, wewe sio Idi Amini. Mnanielewa vizuri? Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anakufurahia na wewe mfurahie Bwana. Jamani, amina. Na furaha haifichiki wapendwa. Hebu fikiria kama kwaya wangekuwa wanaimba hapa kama wanajeshi. Mungu ni pendo, apenda watu. Hiyo kwaya tungetamani iendelee kuimba. Maana kuna wengine hata wajuaje wimbo upi, vitendo vipi. Wimbo wa huzuni mtu anacheka, wimbo wa kucheka anakasirika. Bwana tusaidie. Jamani, Bwana tusaidie. Ndani ya nyumba ya Bwana sio msiba. Hapa ni mahali pa furaha jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pa kuchangamka. Usije nyumbani mwa Bwana kama bosi fulani hivi hataki kuguswa. Imba wapi wewe? Mimi nakuja kukagua TBS hapa kama jengo lina viwango au vipi. I say, ukiwa na furaha haifichiki. Baba utacheza, utamfurahia Bwana, utaimba, utabubujika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana una moyo uliochangamka. Furahi katika Bwana, haleluya. Ukiokoka uwe mtu wa furaha. Majaribu yakija, piga teke kule, endeleza furaha. Makasiriko